Mpango wa utoaji elimu jumuishi dhidi ya watu wenye albinism umetajwa kusaidia kupunguza unyanyapaa kwa makundi hayo na kujenga dhana kuwashirikisha katika shughuli mbalimbali za uzalishaji mali na kushiriki katika shughuli za kiuchumi. Mojawapo ya shughuli za wanawake zaidi ya 20 katika kituo cha mafunzo cha Umoja kilichopo halmashauri ya wilaya ya Ukerewe mkoani Mwanza, wakiwa ni walezi wa watoto na wale walio na albinism. Mpango unaoratibiwa na shirika lisilo la kiserikali la Standing Voice ili kuondoa unyanyapaa kwa kushiriki shughuli za ujasiriamali pamoja na kuendesha kikundi cha vikoba.
Nina meza yangu hapo, ninauza kama kawaida, sibaguliwe na mtu mtaani kwangu.
Kwa vile mume wangu ananipenda nyumbani, anapenda na yule mtoto, nilikuwa nikisimama namwambia wewe shika adabu, kama wazazi wako watakutuma, kama wamekutuma wazazi wako, na kuomba uwe na adabu. Mwanangu ana jina lake.
Ukipita mgongoni kwa mtu ambaye umpendi, unaweza ukamzaa, au ukimtema au ukimcheka, unaweza ukamzaa. Na ambavyo Biblia haisemi hivyo wala hata Mungu hasemi hivyo.
Mimi nakumbuka kipindi nasoma, wakati mwingine nilikuwa hata siwezi kuona vizuri, lakini utakapokuwa unaenda ubaoni unashushiwa matusi kama mvua, lakini ukija ukiangalia hata mwalimu naye pia ajali. Lakini mwisho wa siku ukija ukiangalia katika ufanyaji wa mitihani inakuwa ni changamoto, sababu unaweza ukafeli kulingana kwamba mazingira yale ya usomaji sio mazuri kwetu sisi.
Leticia Gatawa ni katibu wa kikundi cha wanawake walezi na watu wenye albinism. Anaeleza namna kilivyosaidia kuwaweka pamoja, huku afisa ustawi wa jamii halmashauri ya wilaya ya Ukerewe Bi Nasra Msuya anafafanua mafanikio yaliyopatikana baada ya juhudi mbalimbali za wadau kutoa elimu kwa makundi mbalimbali.
Wasijione kama wenyewe hawafai katika jamii. Kwa hiyo ndio maana tunatembea nao kwenye vijiji huko, tunatoa nao elimu.
Kwa hiyo angalau sasa hivi hata ule kunyanyapaliwa kwa watu wenye albino umepungua ukikompea na zamani. Kwa nafikiri hizi mila potofu sasa hivi zimeanza kupungua kwa sababu elimu inafika mara kwa mara kwa wananchi.
Utoaji wa elimu kwa makundi tofauti yakiwemo ya vijana ni sehemu inayolenga kujenga uelewa juu ya mapambano dhidi ya unyanyapaa.
Sababu ni mtu kama mtu mwingine, lakini sema tu yeye kuna upungufu fulani tu amepungukiwa. Kwa kibiolojia tunaita melanin pigment.
Jamii nyingine, hata kwa mikoa mingine na wilaya zingine, tujaribu kuelimisha jamii.
Tukichanganya elimu za dini na warsha kama hizi, kwa hivyo tunakuwa na uwezo wa kuwapa sasa elimu waumini wetu.
Mratibu wa mpango huu Crispini Mwambenga anatanabaisha ni muda muafaka kwa jamii ya watu wenye albinism kuwapa fursa kwenye masuala mbalimbali ya kijamii ili kutoa mchango wa mawazo katika kujiletea maendeleo.
Iweze kuwaona watu wenye ulemavu kama ni sehemu iliyosahulika lakini ambayo inahitaji kupewa nafasi. Tunahitaji kusikia sauti zao. Ziko changamoto nyingi, hakuna mtu anafahamu. Tunahitaji kuona wadau wakishughulika na kuhangaika na changamoto za watu wenye ulemavu ili kuweza kuziondoa.
Mpango huu unatekelezwa katika mikoa 15 Tanzania bara, huku halmashauri ya wilaya ya Ukerewe ukiwa ni sehemu ya utekelezaji wa mpango huu.